Mwende, hebu kuja.
Yes, ma'am.
Jana venye nimekupea off umeenda wapi?
Kwa nimeenda kutembea.
Kutembea wapi?
Kutembea kwa marafiki zangu.
Na huyo baba mwenye nasikia ulikuwa na yeye jana.
Mbaba, mimi sikuwa na mbaba.
Toa mkono kwa mfuko. Kwanza naongea na wewe alafu umeweka mkono kwa mfuko. Huna heshima kwa bosi yako. Yaani Mwende, mimi nakupatia off unatoka unaanza kuzunguka huku nje na wababa, unafanya nini? Una cheat?
Cheat? Mimi si cheat. Na cheat na nani?
Una cheat na hao baba wazee, Mwende.
Wababa wa gani? Mimi sikuwa na wababa.
Simama vizuri na kuongelesha alafu unajishikashika nini? Mwende, si umezaa tu juzi katoto kamekuja hapa kakipimua uniform kakienda shule. Unataka tena kuongezea mtoto mwingine? Hauwezi toka jiheshimu Mwende, ukipatiwa off hata at least uende hata Uhuru Park, uende ulale kwa nyasi. Unazunguka huku na wanaume. Eh? Ama hiyo off nitoe, niongee na gavana tutoe hiyo off.
Hapana.
Eh, unataka aje? Na uko tu hapo wababa wazee watakuambukiza uzee, utazeeka Mwende, utashangaa. Huwezi tafuta vijana wadogo huku nje. Una cheat, nilikuwa na kushukungu na gavana, umeona sasa uanze kutafutana na wababa huko nje wazee wazee. Ili last warning nakupatia. Siku nyingine nikiweza nusia kitu kama hiyo, off itaisha kwa hii, utakuwa na siku yako ya off, hata afadhali uko unakaa hapa, unalala kwa hii kiti, lakini utakuwa unazunguka huko nje. Juu unapata freedom ya kuzunguka huko nje na wanaume. Hakuna kitu unaweza fanya huko nje nikose kujua Mwende. Unasikia? Mwende. Unasikia kitu ninasema? Ama unaweza nipiga?
Nani amesema nakupiga?
Naweza kukuuma.
Siwezi kupiga.
We, enda ufanye kazi yako. Na uache kucheat. Huko nje kuna magonjwa. Na kucheat, Mwende na cheat, Kelly ana cheat.